Shukuru sana Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 68(7). Wabunge tunapoigomea bajeti kwa kusema hapana, tafasiri yake ni kwamba serikali iporomoke na isiendelee kuwepo, na sisi wenyewe wabunge tusambae kuanzia leo tukarudie uchaguzi. Lakini ninajaribu kufikiria sana Mheshimiwa Spika kwamba hawa watu tulikuwa tunapambana na makinikia hapa, hawa wanapiga kelele kutetea wezi. Leo tunapitisha bajeti ambayo kwa umakini kabisa tumechangia mawazo yetu siku 6, na ya kwao yamechukuliwa hata na waziri mipango, yamesomwa mazuri tu hapa na wote wakapiga makofi. Tumefika kwenye kupitisha bajeti wanakataa. Mheshimiwa Spika, wala sidhani kama kuna haja ya kumumunya maneno, na kwa vile Watanzania wanatusikiliza na kutuangalia, hawa watu wao wameridhika. Ukienda kwenye jimbo langu kule Nzera hatujawahi kuona lami. Tumepigania makinikia, tunapitisha bajeti, halafu mnaenda kuwarundikia hela za nini hawa? Chukueni hela hizo zileteni Geita, jimbo langu tuna shida. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, na ndiyo maana uliponiuliza, ulipoita jina langu mimi nilisema kwa besi ambayo sijawahi kuzungumza, nilisema ndio, kwa sababu hatujaona lami. Hawa kina Msigwa kina nani wana lami na wana kuku, hawana shida. Leteni pesa, tusiwape hela hawa, ili liwe fundisho.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Ghasia.